Shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum. Kama kawaida ya Fuse, tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani tuna neema nyingi sana ambazo tunazijua, lakini tusizozijua ni nyingi zaidi. Na sometimes ukiangalia kinachokuzunguka, alafu kama una jicho la kutafakari, unakuja kujiona kwamba hivi kumbe nina neema nyingi. Mfano tu sauti. Asubuhi mpaka jioni tunaongea, lakini inapotokeaga siku moja kwamba sauti imekata, unaanza kuona umuhimu wake. Au sio wewe tu, yule ambaye unaongea naye, siku sauti yake ikikata, wewe mwenyewe unapata shida kuwasiliana naye, na vinginevyo, kwenda haja, kupepesa macho, kuna vimiminika kwenye macho. Kuna kipindi mtu anaweza kawa una tonsils au una kitu kwa hata mate kumeza ni shida. Kwa hiyo tuna neema nyingi sana tunazozijua na tusizozijua, na Mungu anatupigania vita ambavyo hatuvijui. Kwani hatuna budi kumshukuru. Juzi Sky aliposti picha Instagram kuonesha hali ilivyo mbaya Gaza. Na hapa tunachokiongelea, kwa sababu najua kuna baadhi ya watu ambao yani wakija lazima watake tukuvuruga tu jambo, yani waamue kulivuruga vuruga, wanalitoa kwenye context. Siku unakuta watu wanaongelea gearbox, yeye atakuja yeye, mbona brake pad uongelei? Au unakuta mnaongelea steering, atakuja mbona rangi ya gari uongelei? Kila kitu kina topic yake na kina wakati wake, na kikiongelewa kinaongelewa. Kwa hiyo hapa tunapoongelea ni raia wa kawaida, watoto, wanawake, wazee na raia wa kawaida. Hatuongelei Hamas, japokuwa wapo wanaendelea kupigana wao na IDF. Hiyo ni sehemu tofauti na tunaiongelea sana. Tunaongelea raia wa kawaida. Sasa hichi ni kitu ambacho ambao wanafahamu nimekuwa nakifuatilia kwa muda mrefu mgogoro, na ndo watu wa kwanza kabisa kuanza kufanya coverage ya hii SNS kabla hata kuzaliwa kwa GPS, na mpaka leo hii playlist ya mgogoro wa Israel na Palestina upo SNS ukiingia. By the way, nikukumbushe tu, ingia YouTube, andika DJSMA255, usubscribe kwenye YouTube channel ya DJSMA255. Sasa hivi DJ Sma nina YouTube channel yangu na nashukuru imepokelewa vizuri na mambo mengi mazuri yanakuja, na bado nipo SNS. Hivi vitu vinawezekana, kuna watu wanapata wakati mgumu kuelewa. Sasa nimekuwa nafuatilia na nikawa najiuliza hivi ni binadamu gani, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo mtu kivifanya hata kama binadamu, kuna guilty conscience inakuja, kuna baadhi ya hisia fulani zinakuja, lakini inakuwaje taifa kama taifa lina uwezo wa kufanya ukatili wa ngazi ya juu kiasi hichi na kuona kawaida kabisa, kuita watu kama wanyama, kuita na kusema, kutoa kauli kama vile hata watoto wadogo hawako innocent, hawana makosa. Unakuta waziri kabisa anasema wanatakiwa watu wote milioni 2.5 wauawe kwa njaa. Kwa hiyo kuna kauli ambazo zinafikirisha kwamba hii inatokea wapi? Yani kwa watu ambao wana saikolojia huwa wana kitu ambacho wanapenda kufanya ambacho kinaitwa psych profiling. Yani wanataka kujua what makes you tick, ni kitu gani ambacho kinakupa msukumo. Ndio maana moja ya nyimbo maarufu anakuambia hivi, usijisifie kwamba una mbio, msifie anayekukimbiza. Kwa hiyo unaweza kuona mtu anakimbia, kumbe nyuma anakimbizwa na simba huko. Kwa hiyo anakimbia zaidi ya uwezo wake wa kawaida au zaidi ya watu wa kawaida. Kwa hiyo lazima uangalie nyuma kuna kitu gani ambacho ndio kina drive. Na wanasaikolojia wanaweza wakanisaidia kwenye comment section kuelezea hii mada ambayo inaongelea what makes you tick, ni kitu gani ambacho kinakufanya uweze kudrive na vitu kama hivyo. Sasa muda mrefu nimekuwa naifuatilia na hivi vitu nimekuwa navifahamu kwa muda, lakini nadhani imefika muda mwafaka sasa hivi wa kuviongelea. Na naomba tu nitoe tanabai kwamba kama una moyo mwepesi au kama uelewa wako ni mdogo au kama akili yako imefungwa kwenye boksi, kisanduku cha chuma na ufunguo umetupwa, huwezi ukatoka mule ndani, huwezi ukakaa ukafikiria, kwa sababu Mungu ametupa akili ya kukaa kutafakari na kufikiria. Kama huwezi kupambania elimu au huwezi kupambanisha unachokiamini na imani yako wewe na itikadi yako wewe na facts, ushahidi unaokuja ambao Kama upo na umenyooka na ni wa ukweli, unashindwa kuupambanisha, basi kwa asilimia kubwa watu wengi wa hivi wanakuwa ni watumwa wa akili. Yaani wamefungwa, wakiambiwa kulia ni kulia, wakiambiwa kushoto ni kushoto. Sasa haya makala yako very powerful na yako very sensitive. Ninachokifanya mimi, sitaki kutia maoni yangu, nitayaweka kama yalivyo, alafu wewe utaamua unataka kufanyaje. Lakini nakuomba sana na ninasisitiza, ninayokuambia nenda kayafanyie research, nenda katafute, kasearch. Ukiweza kupata vitabu asilia ni vizuri zaidi, au kuna site inabidi utafute, kwa sababu ukiingia kwenye ChatGPT, Grok na wengineo ambazo ni AI, hizi zinamilikiwa na wenyewe au Zionist Israel. Yani actually logo ya ChatGPT ni ile nyota Israel zimewekwa kwa pamoja alafu zika twist kidogo. Kwa hiyo uelewe kwamba hivi vitu wanamiliki na search engine nyingi wanamiliki. Kwa hiyo utakapo search, badala ya kukupa majibu utashangaa inakupeleka sehemu tofauti, inaanza kukupa utetezi. Yaani ukishaona kwamba vitu kama AI na search engine zinakupa utetezi, then jua kuna kitu sio sahihi. Na wakati kawaida ukiulizaga tu kitu inakupa kama kilivyo. Kwa hiyo kama unataka kuupata ukweli, inabidi uzame ndani zaidi, ingia katika makala tofauti tofauti, ingia kwenye research tofauti tofauti utapata, lakini nitakuwekea baadhi ya sehemu ambayo unaweza ukapata. Sasa hiyo ilikuwa ni maandalizi ya mtu ujiandae ya kinachokuja. Fuse, Facts and Logic. Nimesema kwenye makala haya sitii neno langu, na kuachia wewe msikilizaji usikilize, uangalie, usome. Na nakusisitizia tena, narudia tena kusisitiza, utakayoyasikia nenda kayafanyie research. Nimesema nataka kujua kitu gani ambacho kinapelekea IDF, wanajeshi wao, viongozi wao, mtu kama Ben Gvir, mtu kama Smotrich, wanaweza kutoa kauli za aina zile. Kumbuka hawa ni viongozi wa kidini kwao. Inakuwaje mtu kama Pakanyao anaweza kudanganya na kudanganya na kudanganya, alafu ukimwangalia unaona haisi kama anadanganyana, anaona kawaida kwamba ni anachokifanya ni sahihi kabisa. Na ushahidi tumetoa kwamba zaidi ya miaka 20-30 amekuwa anasema kwamba Iran imebakiza miezi miwili kuwa na nuclear, Iran imebakiza miezi 6 kuwa na nuclear, Iran imebakiza siku kadhaa kutengeneza bomu la nuclear. Zaidi ya miaka 30 amekuwa akisema hivyo. Ameongelea Saddam hivyo atolewe, amemwongelea Gaddafi hivyo na sehemu zingine zingine. Kwa hiyo kwa zaidi ya miaka 30, kitu gani ambacho kilikuwa kinamfanya anadanganya alafu ahisi kama anadanganya? Kwa hiyo hichi ndo kitakufanya sasa uelewe. Kwa hiyo tumeingia kwenye Talmud. Wayahudi, na naomba nitoe angalizo, kuna aina kadhaa za Wayahudi na nimeelezea in details. Ukiingia kwenye SNS Premium utakuta nimeelezea kwa undani kabisa aina za Jews, asili yao, misimamo yao, hata ndani ya Jews ambao wanafata dini, achana na Zionist, pia kuna makundi tofauti tofauti. Kwa hiyo nimeelezea in details na makala haya yako kwenye simulizi na sauti SNS Premium utayakuta. Kwa hiyo ambao wamesikia wakinisikiliza wataelewa. Sasa wana vitabu kadhaa, mojawapo ni Talmud, wana Tanakh, alafu wana Torah. Nataka tuangalie Talmud. Kwenye Gittin 57a inasema hivi: Jesus is in hell in a boiling pot of feces. Nimesema na tafsiri na naleta makala, siongei. Kwenye Talmud, vitabu vyao ambavyo wanaviamini wao, inasema kwamba Nabii Isa alayhi salam au Yoshua yuko motoni katika chungu chenye kinyesi, anaungua moto. Nenda katafute Gittin 57a, The Talmudic Episode of Titus, Balaam and Yeshua in Hell, Jesus and Unusual Punishment of Boiling Excrement. Hii baka na kuachia hii utasoma wewe kwa muda wako. The statement in Gittin 57a, Jesus is in hell in a boiling pot of feces, refers to a passage in Babylonian Talmud, specifically Tractate Gittin, where Jesus often referred to as Yeshu. Unaona hata wenye asili yao wanamuita Yeshu. Na hata ndugu zangu, ningependa kama unataka kumuita Nabii Isa au Yoshua, muite kwa jina lake ambayo ni Yoshua au Yeshu au Eso. Hayo ndo unajua kuna lugha kadhaa na kuna uhitaji kadhaa. Ili Jesus na Yesu ni kwamba wamelitunga wao wazungu, wala halina mashiko kwenye asili yake. Anyway, so wenyewe wanamuita Yeshua. Kwa hiyo nenda kasome na kuachia makala. Sasa nataka nikupitishe kwenye baadhi ya vitu ambavyo ukivielewa hivi utaelewa kwa nini Smotrich anasema anachokisema, utaelewa kwa nini Ben Gvir anasema anachokisema, utaelewa kwa nini Netanyahu anasema anachokisema, na kwa nini wanafanya wanachokifanya, kwa nini wanaweza wakachoma moto raia wa kawaida, kwa nini wanaweza wakadondosha bomu katika sehemu ambayo kambi ya wakimbizi, watu, kuna wanawake na watoto, kwa nini wanaweza wakanyima chakula, kwa nini wanaweza wakapiga risasi mtoto mdogo kichwani, kwa nini wanafanya wanachokifanya. Yaani ukielewa haya ndo utaelewa. Naomba nisikilize. Sasa hii nakuwekea Kiingereza chake, alafu nakutafsiria kwa Kiswahili. Moed Katan 17a. If a Jew is tempted to do evil, he should go to a city where he is not known and do the evil there. Sanhedrin 57a. A Jew need not pay a Gentile the wages owed him for work. Baba Metzia 24a. If a Jew finds an object lost by a Gentile heathen, it does not have to be returned. Sanhedrin 57a. When a Jew murders a Gentile, there will be no death penalty. What a Jew steals from a Gentile, he may keep. Baba Kama 37b. The Gentiles are outside the protection of the law, and God has exposed their money to Israel. Baba Kama 113a. Jews may use lies, subterfuges to circumvent a Gentile. Yebamoth 98a. All Gentile children are animals. Aboda Zara 36b. Gentile girls are in a state of nida, filth from birth. Aboda Zara 22a to 22b. Gentiles prefer sex with cow. Yebamoth 63a declare that agriculture is the lowest of occupation. Menahoth 43b to 44a. A Jewish man is obligated to say the following prayer every day. Thank you, God, for not making me a Gentile, a woman or a slave. Na kutafsiria kwa Kiswahili chake. Moed Katan 17. Kama Myahudi anashawishika kufanya maovu, anapaswa kwenda mji ambapo hajulikani na kufanya uovu huo. Na naomba tueleweshe, hii ipo kama ilivyo, japokuwa kuna maeneo mengine kwenye Talmud yanaamrisha wafanye mema, na hii tutakuja kuelewesha hii contradiction ya sehemu ambazo zinaamrisha hivi na sehemu ambazo zinaamrisha hivi. Sasa kuipa context hii, nadhani mmeona kwamba Jews, Zionist Jews wengi kwenye ndege wanatolewa, wanaanzisha vurugu, wanaenda baadhi ya nchi wanapigwa, wanaenda kufanya hivi. Yani kila wanapoenda wanaenda kufanya machafu yao huko wasipojulikana, kwa sababu Talmud inawaambia kama Myahudi anashawishika kufanya uovu, anapaswa kwenda mji ambapo hajulikani na kufanya uovu huo. Kwa hiyo ukielewa hii, utaelewa inakuwaje wanaenda katika nchi ambazo sio za kwao, alafu wanaweza kufanya wanachokifanya. Sanhedrin 57a, Myahudi hahitaji kulipa mwenyeji wa jamii ya nje, Gentile, mshahara aliyodaiwa kwa kazi. Sasa kama nilivyosema, nitakuwa fair. Kuna baadhi ya maeneo mengine ambayo inaelezea kwamba Yahudi anatakiwa lipe kinachotakiwa. Mfano Baba Metzia 83a. Baba Metzia 24a, kama Myahudi akikipata kitu kilichopotea na mwenyeji wa jamii ya nje, yani Gentile asiyekuwa Myahudi, si lazima mrudishie. Maana yake ni kwamba ukiokota kitu, yani wewe ni Jew, umeokota kitu na hicho kitu sio cha Yahudi mwenzio, sio lazima mrudishie, unaweza ukabaki nacho. Sanhedrin 57a, murder claim. Myahudi akimuua Gentile asiyekuwa Yahudi, yani wao wanaita jamii ya nje, Hakutokuwa na adhabu ya kifo. Kile Myahudi anachomwibia mwenyeji wa jamii ya nje anaweza kukishikilia. Sasa umeelewa, Myahudi akimua mwenyeji wa jamii ya nje, yani Gentile asiyekuwa Yahudi, hakutokuwa na adhabu ya kifo. Kwa hiyo hapa unadhani unaelewa kwamba kwa nini wale tunaona kinachotokea Gaza, wanaua watoto, wazee, yani wanafanya wanachokifanya, wanaua na hakuna kuhukumiwa, hakuna chochote kinachofanyika. Bali wakifanya hata nchini kama Marekani na kwengineko, kuna loophole wametengeneza ambapo wanaweza wakawa extradited, mtu akarudi Israeli, Zionist Israel, alafu na kesi ikaishia hapo hapo. Sijui unaelewa? Kwa hiyo ukielewa vitu kama hivi ambavyo viko kwenye vitabu vyao wanavyoviamini, inakupa mwongozo wa kinachoendelea. Na kieleweke kwamba kuna baadhi ya passages au maandiko yanasema ukimuua mtu mmoja ni kama umeua dunia nzima, na ukimokoa mtu mmoja ni kama umeokoa dunia nzima. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba kuna baadhi yanasema hivi, kuna mengine yanasema hivi, na tunajitahidi kubalance. Na uwizi umekatazwa. Let's say kama Leviticus 19:11, vitu kama hivyo. Naomba ieleweze kwamba sio kitabu kizima kina passage hizi, ila hizi passage zipo ndani na zinafanyiwa kazi. Baba Kama 37b, mwenyeji wa jamii ya nje, yani Gentile asiyekuwa Myahudi, hawana ulinzi wa kisheria na Mungu amewafungulia pesa zao kwa Waisraeli. Yaani asiyekuwa Yahudi anaweza kufanywa chochote, yani halindwi na sheria za Mungu. Unaweza ukampiga, unaweza ukamuua, unaweza ukamnyang'anya vitu vyake, unaweza ukamfanya chochote unachokitaka. Unaweza ukaingia kwenye nyumba yake ukaichukua, ukafanya chochote, kwa sababu hawalindwi na sheria za Mungu. Hiyo ni Baba Kama 37b. Ukiingia kwenye Exodus 20:15 inakataza wizi. Baba Kama 113a, Wayahudi wanaweza kutumia uongo, hila kumzuia mwenyeji wa nje, yani Gentile. Sasa hii ni ya muhimu sana. Baba Kama 113, Yahudi anaweza kutumia uongo, hila kumzuia Mwajemi. Ndo maana unaweza ukamwona Netanyahu anadanganya mchana kweupe na hana kabisa hisia yoyote, kwa sababu sisi kudanganya tunaona ni kosa. Kwenye Injili imekatazwa kudanganya, kwenye Qur'ani imekatazwa kudanganya, na vitabu vingine kama Torati na Zaburi vyote vimekataza kudanganya, na ni dhambi kubwa sana. Na mfano kwenye Qur'ani imeandikwa kabisa, yaani Mwenyezi Mungu amesema kabisa, baada audhu billahi minash shaitani rajim, la'natullahi alal kadhibin, laana ya Mwenyezi Mungu kwa wenye kudanganya. Kwa hiyo mtu yote anayedanganya amelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Lakini wao Talmudi inaruhusu kudanganya kwa mtu asiyekuwa Myahudi. Kwa hiyo itakupa kuelewa kwamba imani, na tumeshaongelea imani ni kitu chenye nguvu kiasi gani, na mara kadhaa nishaongelea quote ya Gwajima ambaye anasema kwamba dini ni kitu hatari sana, kwa sababu unaaminishwa kwamba Mungu, hichi ndo Mungu anachokitaka, lakini sio anachokitaka. Na imani ndo silaha yenye nguvu zaidi kushinda mifumo mingine yote. Upenzi wa mpira, upenzi wa siasa, sijui nini, imani ndo ya juu kabisa. Tushaona watu wanajikatakata kwa sababu ya imani, watu wanatembea juu ya moto kwa sababu ya imani, watu wanajiua kwa sababu ya imani, na wanafanya mengi sana. Tunakumbuka kanisa la Kibotere Uganda, watu walijikusanya kwenye kanisa wakajichoma moto. Actually hawakujichoma moto, walichoma moto na lakini ndo walichokuwa na imani, ndo imani yao. Kwa hiyo imani yao inaruhusu kudanganya, especially kwa wasiokuwa Yahudi, Jews. Na kama umenotice kuna utengano mkubwa sana ya Jews na Gentiles or heathen. Yebamoth 98a, watoto wote wa Gentiles wasiokuwa Jews ni wanyama. Sasa hapa ukishaelewa hivi ndo utaelewa kwa nini Smotrich na Ben Gvir wanatoa zile kauli kwamba hawa ni wanyama, mpaka watoto they are not innocent, kwamba hata watoto wana hatia, sio kwamba hawana hatia. Ndio maana wanawaua na wanajisifia na wamewacategorize kama wanyama. Kuna sehemu ambayo inachezeshwa chezeshwa, kuna sehemu ambayo inasema non-Jews are called Adam humans in Talmud Sanhedrin 59a. Kwa hiyo kuna sehemu lazima ujue, unaweza kukutana na mtu akakutolea passage fulani, mbona inasema hivi, kumbe huku kuna sehemu inasema hivi, na hiyo tutakuja kuiaddress huko mbele.
Aboda Zara 36b, wasichana wa kigeni wako katika hali ya najis, uchafu tangu kuzaliwa. Kwa hiyo wasichana wote ambao sio Jews ni wachafu tangia anapozaliwa. Kwa hiyo unaelewa kwa nini wanabakwa, kwa nini wanafanyiwa wanachofanyiwa, kwa sababu imani yao inaonyesha kwamba ni wachafu. Aboda Zara 22a mpaka 22b, wenyeji wa jamii ya nje wanapendelea ngono na ng'ombe. Yebamoth 36a, kilimo ni kazi ya chini kabisa. 43b, 44a, mwanaume Myahudi anapaswa kusema dua hii kila siku. Sikiza dua ambayo anatakiwa iseme kila siku. Asante Mungu kwa kunifanya si Gentiles, yani sio wa jamii ya nje ya Kiyahudi, sio mwanamke au sio mtumwa. Kwa hiyo wao wanaamini kilichoshushwa na kila kitu na special status ni ya kwao wao. Sisi wengine wote hatulindwi na sheria ya Mungu. Naomba nisisitize na naomba nieleweshe, sio Talmudi nzima au Mishna nzima ziko hivi. Kuna maandiko mengine yanafundisha mambo mema, tuelewane. Hiyo ni round 1, nitakuja kuelezea round 2 huko. Issue iko hivi, kuna maandiko ambayo yanafundisha vitu kama tulivyosikia, watoto ni wanyama, Yahudi ukiua asiyekuwa Myahudi hakuna death penalty, hakuna hukumu ya kifo, unaweza ukachukua, unaweza ukafanya mambo mengi. Kwa hiyo ukiangalia haya, alafu upande wa pili kuna maandiko mule mule ndani yanafundisha uadilifu, yanafundisha uungwana, yanafundishwa kutokuiba, yanafundisha kuto kudanganya. Yapo. Ishu inakuja wahusika kuchagua yapi ya kufata na yapi ya kuyaacha, kwamba mtu anachagua hili analifanyia kazi, hili alifanyii kazi. Na kwenye maandiko matakatifu yametutamnabaisha kwenye hili. Ukiingia kwenye James 2:10, for whoever keeps the whole law and yet stumbles at just one point is guilty of breaking all of it. Kwa maana mtu yeyote atakayeshikilia sheria yote lakini akajikwaa katika neno moja tu, amekuwa na hatia yote. Hii ina tafsiri tofauti, lakini moja ya maana yake kwa uelewa wangu mimi DJ Sma ni kwamba sheria yote unaijua, kitabu chote kiko hapa, lakini unaamua tu kuchukua baadhi ya mambo kuyafanyia kazi. Na haya pia yameelezwa kwenye Quran, kwenye Suratul Bakara aya 85, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, afatuminuna bibadhil kitabi watakfuruna bibadhi, na je, munaamini kwa baadhi ya maandiko na munakufuru kwa baadhi ya maandiko? Yani munafanyia kazi baadhi ya maandiko, alafu mengine mnayapotezea na mnayakataa. Munatumia yale ambaye yana faida kwenu. Sisi ni vipenzi wa Mungu, sisi ni taifa teule, hii ardhi ni ya kwetu. Kwa hiyo mnachagua yale ambayo yana faida na nyinyi, lakini yale ambayo yanakataza wizi, yale ambayo yanakataza kuua, yale ambayo yanakataza kudanganya, hapana. Mnatumia katika sehemu ambayo inatakiwa kutumika, sehemu ambayo haitakiwi kutumika mnayapotezea, sehemu ambayo iko kinyume na maslahi yenu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa. Sasa kuna kitu kinaitwa law of probability, na hii nitakuja kuifanyia maelekezo kwenye Fuse Podcast. Ka subscribe kwenye YouTube channel ya DJ Sma 255, DJSMA255 YouTube. Kuna kitu kinaitwa law of probability. Inapotokea labda kuna aya moja, unaweza kusema okay, ipo au mimi sijaielewa. Au mbili, unaweza kusema ipo, lakini kadri zinavyoongezeka probability inazidi kubadilika, inatengeneza pattern, inakuwa tena sio bahati mbaya. Kunapokuwa kuna mlolongo wa matukio inakuwa tena sio bahati mbaya. Sasa hebu tuiapply, tuipe the benefit of the doubt kwa sababu imejaribu kutafsiriwa kwa njia tofauti tofauti. Tuipe the benefit of the doubt, ila tuangalie kwenye uhalisia ikoje. Tumsikilize Ben Gvir ambaye ni mtu wa dini, anasema hivi, na kama kawaida Fuse ni facts and logic, unapewa nondo, unapewa bidhaa, unapewa na EFD receipt. Gazeti la Haaretz, spike in incidents of Jews spitting on Christians worshippers in Jerusalem. Nimesema na ndo aya ya kwanza niliyoanza kwamba wanaamini kutokana na Talmud, Yesu Nabii Isa alayhi salam, Mungu amtukuze, Mungu amzidi kumnyanyua, Mungu amzidi kumpandisha daraja na kumtakasa na anayosemwa juu yake, yeye na mama yake Mariam, mmoja wa wanawake bora kabisa katika imani ya Kiislamu. Tunaamini wanawake wanne ndo waliokamilika, mmoja wapo alikuwa ni Mariam, mama yake Nabii Isa alayhi salam. Wao wanaamini yuko motoni, anaungua, tena yuko kwenye chungu ambacho kina kinyesi. Kwa hiyo matokeo yake ni nini? Ndo haya anayoripoti Haaretz. Spike in incidents of Jews spitting on Christians worshippers in Jerusalem. Kumekuwa kuna ongezeko la Zionist Jews wakiwatemea mate wanaofanya ibada ya Kikristo, yani Wakristo Jerusalem. Sasa Ben Gvir anasema Israel spitting on Christians is an old Jewish tradition, kwamba Wayahudi kuwatemea mate wa Kristo ni utamaduni wa miaka mingi wa Kiyahudi, kwamba tangia miaka hiyo walikuwa wanatemea Wakristo mate. Anajustify, anasema ni kawaida, hakuna kitu kipya. Jarida la Premier Christian News, na kutajia ili uende ukafanya research mwenyewe. Politicians bid to criminalize speaking about Jesus in Israel. Kuna mswada ambao kwa kipindi hicho ulikuwa unapitishwa wa kupiga marufuku mtu yeyote ndani ya Israeli kumwongelea Nabii Isa, Yoshua, Nabii Isa alayhi salam. Yani ni marufuku hata kutaja jina lake au kumwongelea. One for Israel Ministry. Will new Israel bill outlaw the gospel? Prayer for Israel. Yani imefikia kipindi kuna mswada ambao unaangalia ku outlaw, kuupiga marufuku Injili au Biblia. Yani inatakiwa kupigwa marufuku kabisa.
כבוד הרב,
Anauliza swali, Mheshimiwa,
רציתי לשאול מה היו
naomba kuuliza, na hii inaonyesha amechukua ujasiri mkubwa kwa sababu unaona jinsi anavyojiandaa mpaka ile kufuta nini.
רציתי לשאול מה היו החטאים של ישו,
Anamuuliza, naomba kujua ni makosa yapi ambayo Jesus alifanya,
והאם זה נכון שהוא
na je, ni kweli kwamba he is
בבריכה של צואה רותחת?
in a boiling pool of sacrament, ni kwamba yuko motoni kwenye chungu chenye kinyesi anaungua. Je, ni kweli? Sikiliza Rabai anavyomjibu.
כן.
Yes, yani black and white, kasema ndio, kwamba ni kweli Yesu yuko kwenye chungu cha moto chenye kinyesi anaungua.
הוא עבר עבירות קשות,
Alafu akauliza ni makosa gani? Unajua mpaka huyo anajiuliza ni okay, kafanya makosa gani mpaka hivi? Kwa hiyo akauliza makosa gani? Rabi anasema amefanya makosa makubwa
עבר עבירות קשות, מתחילה הוא היה סוטה.
tangia mwanzo, he was a pervert. Wa iyadh billahi. Mungu amtakase na amlinde Nabii Isa alayhi salam, kwamba he was pervert, ni mpotoshaji.
אתה שומע?
Dogo anamuuliza, is it true that he is there forever? Je, ni kweli kwamba yuko pale milele?
זה נכון שהוא כאילו לתמיד שם בצואה רותחת בעולם הבא? מה?
Ni kwamba ni kweli, kwa nini asichomwe milele?
לתמיד? כן, מה?
Anasisitiza, kwa hiyo it's forever, ni milele. Rabi anaambia yes, ndiyo, it's forever.
כבוד הרב, רציתי לשאול מה היו החטאים של ישו, והאם זה נכון שהוא בבריכה של צואה רותחת? כן. הוא
עבר עבירות קשות, מתחילה הוא היה סוטה. אתה שומע?
כן, זה נכון שהוא כאילו לתמיד שם בצואה רותחת בעולם הבא?
למה לא?
זה תמיד?
כן, מה יש?
Sasa hapa ndo kuna twist. Tuangalie ni nini kilitokea mpaka mamilioni ya watu wakapitishwa njia ambayo sio sahihi. Swali ni kitu gani kilichotokea ambacho utasikia watu wengi mpaka leo hii wanakwambia lile taifa teule, atakaye ilaani Israeli amelaaniwa na atakayebariki Israeli amebarikiwa, wale ni God chosen people, hawezi kushindwa na vitu kama hivyo, na wanawachangia na kufanya vitu vingi. Ni vipi, imekuwaje upande mmoja unaamini hawa ni wenzetu na kuwaunga mkono na kuwabariki na kuwatetea na kila kitu chao, wakati upande ambao unatetewa unaona upande huu ni watu waliopotofu, wanatakiwa kutemewa mate na mtume wao aliyotumwa kwao yuko motoni anaungua. Sijui umeelewa? Yaani ni kitu cha ajabu sana. Upande mmoja wanawatetea hawa kindakindaki, lakini wanaotetewa wanaona wale wanaowatetea ni watu waliopotea, ni watu ambao wanatakiwa kuuawa, ni watu ambao hawana faida yoyote, wanatakiwa watemewe mate na yaani umeelewa kuna kitu gani hichi? This is how I think. Huwa najaribu kuingia ndani nielewe hivi ni kitu gani ambacho kimetufikisha hapa. Sasa hapa ndo ninapokuingiza. Sikiliza kwa makini. Naomba nikutambulishe kwa kitabu kilichobadilisha mchezo mzima na kufanya mamilioni kama sio mabilioni ya watu kuwa watumwa wa akili. Kuna kitu kinaitwa The Old Scofield Bible. Ushawahi kusikia The Scofield Bible? Hivi unadhani ni bahati mbaya mpaka leo kuna watu wanamuita Scofield, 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 ile jina linatukuzwa sana na vitu kama hivyo? Kwa nini ile jina limetukuzwa sana na kutengenezwa series maarufu sana ambayo imeonekana ni mastermind na vitu kama hivyo? Unadhani ni bahati mbaya tu hivi vitu? Hiyo ni psyops. Sasa naomba kama una nafasi nenda katafute The Old Scofield Bible. Ila pia kama unapenda kuchimba na kushauri katafute kitabu hichi, The History of Scofield Reference Bible. Kimeandikwa na mwandishi Arno C. Gaebelein. Alafu kimaliza hicho, naomba katafute kitabu hichi, Evangelicals and Israel, The Story of American Christian Zionism. Mwandishi ni Steven Spector. Hivyo nakuachia na wewe ndio kachimbe. Ila nakupa tu kwa ufupi. Kuna watu ambao ni Christian Zionist bila wao kujijua. Hawa watu ambao wanaamini kabisa kwamba lile ni taifa teule, hutakiwi kulipinga, umelaaniwa, wanachokifanya ni sawa, ardhi yao ile na vitu kama hivyo, wanachoua ni sawa. Yaani kila wanachokifanya wanatetea kindakindaki. Au wako kwenye mfumo wa Christian Zionism. Sasa Christian Zionism ilizaliwa mwaka 1909, 1909. Yule yule mwamba ambaye ndo alipambana kuundwa kwa Israel kwenye Balfour Declaration. Unakumbuka iliandikwa nini? Imeanzaje ile barua? Dear Sir Rothschild. Ndo huyo huyo walitoa mpunga kwa mwamba huyo hapa abadili tafsiri ya Biblia kwa faida na ajenda zao. Jamani, nilisema kama una imani nyepesi, kama hauko tayari kujifunza na kufungua akili, kama hauna uwezo wa kuprocess facts mpya zinazokuja kwako, nilikuonya usisikilize. Kwa sababu facts, logic, akili haijali hisia zako, ukweli haujali hisia zako. Kama una uwezo wa kupata access ya Bible, copy za Bible za zamani kabla karne ya mwaka 1990s, alafu kalinganisha na hii kwa muda wako, kwa faida yako, utapata majibu ninayokuambia. Sasa hivi vitu ninavyokuambia ni kwamba vipi? Rothschild ndo alitoa mpunga, wakampa mwamba, ndo akaja na hichi kitu ambacho kinajulikana kama The Scofield Reference Bible. Umo ndani ndo akabadilisha vitu ambavyo nakuja kukuelezea hapo mbele. Sijui unaelewa? Hapa ni mwendo wa facts and logic. By the way, wana Fuse. Fuse inaendelea, tunapambana, tunashukuru Mungu tulipofika, lakini support yako imekuwa na msaada mkubwa sana. Currently nimechukua chumba na nataka kuitengeneza iwe studio. Kuna gharama nyingi zinazohitajika. So far imepigwa gharama sio chini ya milioni 3 kwa sababu ya kuifikia pale inavyofikia. Kwa hiyo kama una uwezo kusupport chochote, tuma chochote kwenye namba hii hapa 0764 124 124. Ukiwa ndani ya nchi, ukiwa nje ya nchi, yote inafika. Au kama unataka kusponsor tiles, unataka kusponsor kazi, unataka kusponsor furniture, unataka kusponsor chochote katika vile, Fuse Studio inapokea kwa mikono miwili. Unajua lazima tuwe tunawezesha vya kwetu ili tuweze kutoka, sio tu tunaona nje mtu fulani anafanikiwa, mtu fulani anafanikiwa. Wale wana kawaida ya kusapotiana wenyewe, lakini sisi wa Afrika huwa hatuna sana utaratibu huo. Wapo ni wachache. Mimi kuna watu ambao nawafahamu na ninawajua, mara nyingi sana huwa wamenisupport mpaka nimefika hapa, nashukuru Mungu. Kwa hiyo na nikiongelea kwa sio kwa Smart, kwa Fuse, hata ndugu zako, washikaji zako, tujitahidini kusapotiana. Kawaida sisi wabongo tulivyo, utamsikia mshikaji wako bana, nataka kuanzisha biashara fulani, utasikia safi sana mwanangu, hiyo babu kubwa. Wanakupa moyo, unajua da, hapa nikianzisha biashara wana ninao wa kunisupport. Unashangaa biashara inaanza, watu wanapotea, hakuna mtu anayekuja kusupport kasoro mmoja au wawili. Wanaokusupport wewe mpaka unatoboa ni strangers, ni watu ambao hawakuwepo hata akilini kwako, ndio wanakuja kusupport biashara mpaka inasimama. Alafu ikisimama ndo washikaji zako wanaanza kuja. Ah, mwanangu safi sana, umetisha mwanangu, da, hapa najua mwanangu hapa nitapata ofa maalum. Yani wanakuja, mambo yashakuwa bambam, wanaanza kutaka ofa au kutaka vitu vya bure au kutaka mseleleko, lakini wakati wa kukujenga walikuwa hawapo. Ndo mentality hiyo, na inabidi tubadilishe. Na kuna makala niliyatoa ambayo yako hapo kuongelea jinsi gani Jews wana utaratibu wao wa kusaidiana wenyewe kwa wenyewe, kwa nini wanafika wanapopafika. Sasa tuendelee na makala yetu. Tunaenda facts and logic, sio maneno matupu, akili kumkichwa. Rothschild ndo alitoa mpunga, wakampa mwamba, ndo akaja na hichi kitu ambacho kinajulikana kama The Scofield Reference Bible. Umo ndani, naomba tusikilize.
From the actual scripture. Listen.
The footnote reads, God made an unconditional promise of blessing through Abram's seed to the nation of Israel
Maana yake ni tafsiri kwamba Mungu alifanya ahadi unconditional ambayo haina vigezo na masharti yoyote kupitia Abraham seed, yani hapa akimaanisha watoto,
to inherit a specific territory forever.
to inherit a specific territory forever, kurithi eneo maalum milele. Umeelewa? Pigia mstari, kurithi eneo maalum milele.
But the passage doesn't say anything like this.
Lakini maandiko yenyewe hamna sehemu yaliyoandikwa hivyo. Yanasema hivi, sikiliza: Get thee out of thy country and from thy kindreds and from thy father's house unto a land that I will shew thee. Hakuna sehemu imesema a specific land, unconditional. Umeona Scofield alipofanya mambo yake?
God orders Abram to go to a land that God will show him, using the first person familiar thee, meaning Abram and no one but Abram. The
Alafu kilugha word intelligence hapo imetumika thee, yani Mungu alikuwa anaongea na Abraham, wewe, sio nitakufanyieni, sio third person, kwamba wewe get thee, wewe ondoka. Mungu alikuwa anaongea direct na Abraham alayhi salam.
passage does not say that God is giving any piece of land to anybody forever.
Hakuna sehemu katika maandishi imesema kwamba Mungu atampa kipande maalumu cha ardhi milele bila masharti yoyote,
It doesn't say anything about Israel. In fact,
na haijaongelea chochote kuhusu Israeli, hajatajwa Israeli. Na hichi ndo upotofu uliokuwepo kwamba Mungu aliongea na Abrahamu wewe, hakusema kwamba Israel, lakini ikabadilishwa akatolewa Abrahamu ikaingizwa Israeli, alafu ikatengenezwa kama ni eneo na ni maalum.
If we accept biblical history, we know that Abram had no children when this happened.
Wakati hii inatokea, Abraham hakuwa na watoto.
Not for quite a while. So there was no person or nation named Israel when this promise was made.
Kwa hiyo hakukuwa kuna watoto au mtu anaitwa Israeli wakati hii inatokea. Umeelewa? Kwa hiyo wao kusema bana imepewa kwa Israeli. Israeli alikuwa hajazaliwa wala hajajulikana na jina lake halisia alikuwa Israeli.
There was no state or nation named Israel. The man Israel did not even exist in Abram's imagination when God spoke to him.
Huu ni mfano mdogo wa jinsi Rothschild alivyotoa mpunga kwa Scofield ai customize Biblia iwe katika njia ambayo inawafaa wao. Ni facts and logic jamani. Kinachosema chote kipo. Ukitaka muda wowote nenda kaangalie.
There was a promise of blessing upon the
Sasa footnote ni maelekezo. Sikia sasa jinsi ilivyotengenezwa. There is a promise of blessing upon the individual and nation.
individuals and nations who bless Abram's descendants, and a curse lay upon those who persecute the Jew.
Umeona kwamba kuna ahadi ya milele, na ndo hii imewakamata watu wengi. Atakaibariki Israeli atabarikiwa, atakailaani atalaaniwa milele. Footnote.
The word Jew is used in the footnotes in describing an occurrence 2,000
Jew imetumika specifically, yani imewekwa Jew, Wayahudi kwenye, yani imewekwa mule makusudi Jew.
to 3,000 years before the word Jew existed.
Na hii ilikuwa ni miaka 3000 kabla hata ya neno Jew kuwepo. Jew nadhani tumeshakuja kuongelea, ilianzia baada ya mpasuko wa zile nchi mbili ambao kukazaliwa Judea. Judea watu wake ndo wakaja kujulikana kama Jews. Hii ni miaka ya baadaye sana. Lakini kipindi hichi wakati Nabii Ibrahim au Abraham alayhi salam anaongea na Mungu, kulikuwa hakuna Jews. Lakini hapa imechomekwa Jews.
In fact, Jew is taken from the name Judah, who was, it is told, one of the 12 grandsons of Abraham, Abram of Genesis 12.
Na inaelezewa hapa kwamba Jew ilikuwa kutokana na Juda, mmoja wa zile familia 12, makabila 12 au watoto 12, na imeelezewa kwenye Genesis 12, 13 na passage zingine.
Neither Judah nor Jew existed, and this footnote is a false concoction.
Kwa hiyo hiyo tafsiri hiyo imetengenezwa, imeumbwa kwa sababu ya faida. Unajua, naomba watu waniandikie kwenye comment section kwa sababu ninajua kuna watu wabobezi zaidi. Kuna sehemu kwenye Biblia inasema hivi, huwezi ukaserve two masters, huwezi ukamwabudu Mungu na ukaabudu pesa at the same time. Huwezi. Matokeo yake ndo haya.
Na naomba nikupeni faida moja ya muhimu sana ambayo naamini wengi sana hawaijui. Siku zote kumekuwa kuna upinzani, watu wakiamini kwamba Waislamu wako dhidi ya hii kauli, yoyote atakaibariki Israeli atabarikiwa na yoyote atakayelaani Israeli amelaaniwa. Kumekuwa kuna sintofahamu na mpasuko wakidhania kwamba Waislamu wako dhidi ya hii. Ukweli ni kwamba Waislamu wako dhidi ya hii kauli, na ni kwa sababu hii kauli imetengenezwa na Bwana Scofield. Lakini moja ya kipengele cha muhimu kabisa katika Uislamu ni asili ya hii andiko. Yoyote atakayekubariki wewe Abrahamu atabarikiwa, na yoyote atakayekulaani wewe Abrahamu atalaaniwa. Katika nguzo tano za Uislamu, mojawapo ni swala. Waislamu wanaswali mara tano kwa siku, na kila swala ina nguzo 17. Yaani bila hizo swala haikamiliki.
Katika nguzo hizo kuna nguzo ya tashahud. Unapotoa shahada unamuona kuna kipindi mtu anakalia miguu miwili ananyosha kidole. Pale kuna sehemu ambayo unatoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, kwamba nashuhudia hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na ninashuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wake wa haki. Baada ya pale lazima umswalie Mtume, na swala inayomswalia Mtume inasema hivi, yani kila unapomwona Muislamu anaswali basi jua kuna salamu hii, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ikimaanisha hivi, ewe Mwenyezi Mungu mswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ulivyomswalia Bwana Mtume Ibrahim alayhi salam. Alafu anarudia tena, Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ewe Mwenyezi Mungu mbariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ulivyombariki Nabii Ibrahim alayhi salam. Umeelewa kwamba sisi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunamuomba Mwenyezi Mungu ambariki mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kama vile alivyombariki Nabii Ibrahim. Sijui unaelewa? Kwa hiyo Uislamu kila unapomwona anaswali ujue anashikamana na aya hii. Yoyote atakayekubariki wewe Abraham atabarikiwa, na yoyote atakayekulaani wewe atalaaniwa. Ndo hicho tunachokifanya. Na sehemu nyingi kwenye Quran Nabii Ibrahim ametukuzwa, hanifan musliman wa makana minal mushrikin, alikuwa amenyooka na hakuwa katika watu wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Umeona, sisi tunamtambua kama baba wa imani. Kwa hiyo ukisikia kwamba watu wanapinga sio maandiko matakatifu Injili, watu wanapinga maneno ya Bwana Scofield alivyobadilisha na kuweka kwamba aliweka kwenye tafsiri, lakini tafsiri yake imebadilishwa na kuwa sasa kama ndo neno halisi ambalo lipo, kwamba yoyote atakayeibariki Israeli na yeye atabarikiwa, na yoyote tena imewekwa kabisa taifa, yoyote atakaibariki taifa la Israeli na yeye amebarikiwa, na yoyote atakailaani taifa la Israeli na yeye amelaaniwa. Wakati Mwenyezi Mungu anaongea na Nabii Ibrahim alayhi salam, Abraham baba wa imani, ilikuwa ni takriban miaka 3000. Kipindi hicho alikuwa hajazaliwa, yaani hata Nabii Ibrahim mwenyewe alikuwa hajazaa watoto, na huyu ambaye ndio mwisho wa siku anakuja kujulikana kama Israel alikuwa ni mjukuu. Sijui mnaelewa? Na ukiangalia pale alivyokuwa anaongea naye kwenye maandiko, Mwenyezi Mungu anakuambia wewe, yani anaongea direct na Ibrahim, lakini Bwana Scofield kageuza mambo. Kwa hiyo iwapo watu watarudi kwenye maandiko halisia, utajikuta kwamba dini zote zimekubaliana, hakuna shaka.
The impact of Christian Zionism on American policy. Matokeo yake ndo yale kule, ndo hayo matokeo yake. Tumeona kwamba mtu kama Senator Ted Cruz anasema mimi nipo kazi yangu pekee iliyoniingiza Senate ni kuitetea Israeli na kuilinda Israeli. Kaulizwa na Tucker Carlson kwa nini? Kasema kwa sababu maandiko yanasema atakayeibariki Israeli atabarikiwa, atakayelaani analaaniwa. Matokeo ya kule ndo haya. Sasa sikiza Tucker Carlson anasema, anaiongelea hiyo The Scofield Reference Bible na impact kubwa kiasi gani ilionayo, na imeathiri mpaka foreign policy, sera ya mambo ya nje ya Marekani,
Domestic politics was probably a lie.
kwamba it was probably a lie, kwamba msingi ulioathiri watu na mpaka sera zetu za mambo ya nje na za ndani, msingi wake was a lie, ulikuwa ni uongo, yani ile Scofield's Reference Bible. Jamani, sio maneno yangu, hayo ni maneno ya Tucker Carlson, Mkristo ambaye ni mjuzi kunishinda mimi DJ Sma. Anasema unajua kwamba ile commentary, maelekezo yale, maelezo yale na translation ile na tafsiri ile imekuwa ina athari kubwa sana kwenye siasa zetu. Kwa hiyo alichokifanya Rothschild mwaka 1909 kwa kumpa mpunga Bwana Scofield atengeneze
Ile version ya Bible aliyoitengeneza ndo haya anayoongelea Tucker Carlson, ina athari kubwa sana since then. Wana Fuse. Mimi nimekuletea facts and logic, ushahidi, sio maneno yangu. Kila mtu Mungu amempa akili zake. Mimi mwenyewe huwa nakaa namuomba sana Mungu. Naambia Mungu, iwapo nimekosea niongoze, nishike mkono, nielekeze, nizidishie elimu na nizidishie fahamu, kwa sababu elimu ni kitu kimoja na hichi ndio kitu wanashindwa kuelewa, na ufahamu ni kitu kingine. Kuna watu wana elimu lakini hawana ufahamu. Ndio maana nasikia kuna mtu ana elimu lakini hajaelimika. Alafu kuna nuru ya elimu. Hicho ndio kitu ambacho namuomba Mungu insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anipe nuru ya elimu. Yaani mtu atakayefikia stage ya nuru ya elimu, huyo anakuwa na uelewa ambao una mguso, touch ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ni nuru. Kwa hiyo tumuombe sana Mungu atuongoze wote, ikiwepo mimi namuomba sana. Na ninapokosea nitasema nimekosea, na kama kuna mtu anaamini nilipofanya nimekosea, nilichosema nimekosea, niko tayari kujifunza na nitaomba msamaha na nitarekebisha.
What you're saying is the Scofield Bible, its theology is deceptive.
A very wealthy, very charismatic preacher named John Darby came with this doctrine that's now referred to as the secret rapture or the pre-tribulation rapture. And guess who he was connected to, by the way? The Rothschilds.
Interesting.
Have you ever heard of a Scofield Bible?
Yes, I have.
Okay, so C.I. Scofield was basically a student of John Darby, and he adopted that part of the doctrine, and he incorporated that into the Bible. It was the first Bible ever made that had study notes with it. It became so popular, every Christian was reading it, every minister was reading it, including me, including my own father. For a long time, that's what we believed too. But when you start actually going back and reading line by line by line what is said that will be leading up to Jesus coming back, which is when the rapture happens, it's the inverse of what John Darby put down.
My sense was the Scofield stuff, which has had massive implications for our foreign policy, for example, and in our domestic politics, was probably a lie.
Kwa hiyo basically Tucker Carlson anasema kwa hiyo kilichopo kwenye Scofield Bible ni uongo. It was a deception, ilikuwa ni upotofu. Na mwamba hapo akawa anaelezea kwamba John D. Rockefeller alihusika na mshikaji na mwalimu wake na wakatengeneza hiyo Scofield's Bible, na yeye alikuwa anatumia, mama yake alikuwa anatumia, baba yake alikuwa nayo. Hata Tucker Carlson mwenyewe anasema, na anasema inasikitisha kwamba hata sera zetu zimehusika, zimetokana na Scofield Bible, lakini kumbe yote ilikuwa ni uongo. Sio kwamba Biblia ni uongo, naomba muelewe. Interpretation ambayo imeandikwa pale na Scofield ni upotofu, alafu ulikuwa una impact kubwa kiasi kwamba kwa sababu Zionist, kwa sababu Rothschild walikuwa na hela, wakaenda kuzichapisha Oxford na zikasambaa. Unaambiwa every ministry alikuwa anajifunza na anafundisha maministry wengine na anaenda kufundisha watu. Jamani, mimi nimefanya kutafsiri na kunukuu. Ukitaka nenda kamsikize Tucker Carlson kwenye makala yake wakati anaongea, sio maneno ya DJ Sma. Hapa tunaenda facts and logic, bidhaa na EFD, kauli mbiu ukweli na facts, haujali hisia zako. Endelea. Facts and logic. Naleta watu ambao ni wajuzi zaidi ya DJ Sma na wengine wengi wanaosikiliza, ambao sio Waislamu. Msije mkasema Sma analeta udini, ila ninarudia tena, ukweli haujali hisia zako.
Where does my support for Israel come from? Number one, because biblically we are commanded to support Israel. But number two, no, I'm not holding on.
Hold on, hold on. No, hold on. You're a senator, and now you're throwing a theology, and I am a Christian, and I am allowed to weigh in on this. We are commanded as Christians to support the government of Israel?
We are commanded to support Israel, and we're told those who bless Israel will be blessed.
What does that mean, Israel?
But
But what, hold on, define Israel. This is important. Are you kidding? This is a majority Christian country.
define Israel. Do you not know what Israel is? That would be the country you've asked, like, 49 questions about it.
So that's what Genesis, that's what God is talking about in Genesis.
The nation of Israel, yes.
So is that the current borders, the current leadership? He's talking about the political entity called Israel?
He's talking about the nation of Israel. Yeah, nations exist, and he's discussing a nation. A nation was the people of Israel.
Is the nation God is referring to in Genesis, is that the same as the country run by Benjamin Netanyahu right now?
They are the descendants of Abraham. Yes, yes.
It is.
And I'm really happy he said that, because when you hear it, you realize how ridiculous it sounds. Even if you're not following a theology, if you don't identify as a Christian, you realize that you have a senator that is sitting across saying that his number one reason, he didn't say one of the reasons, said my number one reason that I support Israel is because the Bible commands me to do so. And just so you know, the Bible does not command, and this is what Tucker Carlson is getting to in that clip, it absolutely does not command you to support the modern state of Israel. Like Genesis is pointing to the modern 1948 created state of Israel, and you must support it, despite the fact that it is very much involved in what can only be described as demonic behavior since its creation, right? And so you're going to ignore every other biblical passage. You're going to misinterpret this one. It's a dispensationalist heresy, which was factually funded by the World Zionist Congress.
Kasema vitu vingi ambavyo alikuwa anaviongelea Tucker Carlson, ikiwepo kuwa na seneta ambaye kapotoshwa na vitu kama hivyo. Ila hapa ndo sehemu ambayo nataka usikilize. Anasema upotoshaji huu ulikuwa au ulisimamiwa kigharama na World Zionist Congress. Nadhani hapo nyuma nimekujulisheni jinsi Rothschilds walivyoshiriki. Sasa msikilize kwa makini.
We can do another episode on that as I present to you guys all of the evidence that what it guided the notations. This really stems from the Scofield Bible.
Anaelezea sasa kwamba haya yote chimbuko lake ni the Scofield's Bible.
The heresy of the Scofield Bible. Scofield himself was an absolute fraud
Na anasema Scofield mwenyewe alikuwa ni magumashi wa kutupa.
who got funded and was overseas and alleges that he wrote all of these notes in the Bible and is telling people how to read their Bibles. The first time the notations were put underneath the passages. So this is what
Anasema ndo mara ya kwanza Biblia iliwekewa subtitle. Yaani nimeweka subtitle ili watu waelewe, ilielekewa maelezo jinsi ya kuisoma na kuielewa. Yaani kwa ufupi alikuwa anafundisha watu waielewe vipi Biblia.
Genesis says, and this is what it means, and this is how this heresy arrived in America. Then somehow this guy is able to, it becomes the most printed book, and Oxford Press gets behind it because
Anasema alafu ghafla hichi kitabu ndo kikawa ndo kitabu kilichochapishwa mara nyingi zaidi kwa wingi zaidi, alafu Oxford Press, uchapishaji wa Oxford ukasimamia zoezi zima.
it's like a random pastor. You get
Anasema unadhani tu imetokea bahati mbaya, bahati mbaya tu.
the idea here. It was very much a funded effort to have Christians misunderstand the Bible.
Sikiliza kwa makini sana. Anasema it was much a funded effort to have Christians misunderstand the Bible. Ilitengenezwa maalum na kugharamiwa ili ikiwa na lengo la kuwafanya Wakristo waielewe Biblia ndivyo sivyo, watoke katika uelewa sahihi na kuingia katika uelewa uliolengwa. Ni kama mkondo wa maji umeelekezwa sehemu fulani.
And Ted Cruz is one of these Christians.
Wanafuse ni mwendo wa facts and logic. Narudia tena, ukweli haujali hisia za mtu.
Have you ever heard of a Scofield Bible?
Yes, I have.
Okay.
But when it comes to the Scofield Reference Bible, so the Scofield Reference Bible, that's not a version of the Bible, okay? That is actually a King James Bible, because when the Scofield Reference Bible came out, that was pretty much all anybody used. The problem with the Scofield Reference Bible is that it is filled with notes, okay? And especially on passages that have to do with Israel and the Jews, there will be so many notes on the page that sometimes, like, 1/4 of the page is the actual text of scripture, or half the page is text, and then the rest is all his notes. And they're just hardcore Zionism. Everything's hardcore pro-Israel. And so that has been extremely influential because when I was growing up, for example, my mom and dad had like his and her Scofield Reference Bibles. My first Bible as a child was a Scofield Reference Bible. And as I grew up reading the Bible, I was reading all those notes. I wasn't just reading the Bible. The notes are there. You're going to read them. And so I'm sitting there reading it all, and I'm taking all that in. And I was raised with this idea of being pro-Israel, Zionist, God's going to bless those who bless Israel. And if America doesn't support Israel, America's going to be cursed by God. And if this politician's for Israel, we got to support him. If they're against Israel, I mean, this is huge for evangelical Christians.
It's huge, right? And is it feasible to say when you're growing up and you're reading your mom and dad's signed Scofield Bibles, and then you've got all these notes, I guess, intermixed with the Word of God? As a young kid, I have to imagine you kind of blend the two together, and all of a sudden you don't know where the Word of God ends and the notes begin.
Mm-hmm.
So therefore, you're taking the notes as the Word of God, right?
My sense was the Scofield stuff, which has had massive implications for our foreign policy, for example, and on our domestic politics, was probably a lie.
Sasa tunapitia baadhi ya maandiko part 2. Aboda Sara 37a, a Gentile girl who is 3 years old can be violated. Msichana au binti, tena sio msichana wala sio binti, mtoto mdogo wa miaka 3 ambaye sio Myahudi can be violated, anaweza akabakwa. Zohar 1160a, Jews must always try to deceive Christians, kwamba Wayahudi Jews lazima mara zote wajaribu kuwadanganya na kuwapotosha Wakristo. Jamani, nasoma, sio maneno yangu ya DJ Sma, nasoma Zohar 1116a, Jews must always try to deceive Christians. Jews wanatakiwa siku zote lazima wajitahidi kuwapotosha Wakristo. Yebamoth 99a, non-Jews children are animals, watoto wasiokuwa Kiyahudi ni wanyama. Giten tumesema 17a, Jesus is in hell being boiled in hot poop. Nabii Isa alayhi salam, Mungu amtukuze, Mungu amtakase, Mungu amwepushe na hizi sifa mbaya wanazomwekea Nabii Isa ambaye alizaliwa bila baba, akazaliwa kimiujiza, akaongea alipokuwa kwenye Mahdi, yani alipokuwa kichanga, akatoa hutuba moja bora kabisa, na atarudi. Sisi Waislamu tunaamini hajafa, na atarudi na tutampokea, tunasubiri ujio wake. Talmudi inasema kwamba yuko motoni, anaungua, anachemka kwenye chungu chenye kinyesi. Yalkut 245c, exterminating the Christian is a necessary sacrifice. Kuwamaliza Wakristo ni kafara ya lazima. Jamani, mimi sio maneno yangu, naomba ukasome Sanhedrin 58b. If an Jew hits a Jew, he must be killed. Asiyekuwa Yahudi akimpiga Myahudi anatakiwa kuuawa. Kwa hiyo ukielewa hivi vitu utaelewa kwa nini wanafanya wanachokifanya. Sikiliza Sanhedrin 59a, murdering a non-Jew is equal to killing wild animal. Kumuua mtu asiyekuwa Myahudi ni sasa na kuua mnyama wa porini. Kwa hiyo haina shida yoyote, ni mnyama wa porini huko, yani kwanza ni mnyama alafu ni wa porini. Kwa hiyo hakuna shida. Ndio maana wanaua mauaji wanayoyafanya bila hisia na wanacheka na wanafurahi, kwa sababu imani yao ndio inawaambia kuwaua wale ambao sio Jews ni sasa na kuwa mnyama. Kwa hiyo hakuna shida.
Avodah Zarah 26b, even the best of the non-Jews should be killed. Hata wale wabora wasiokuwa Wayahudi wanatakiwa kuuawa. Yaani hapa mi nimeelewa ni kwamba hata wale marafiki zao au waliokuwa bora washirika wao pia wanastahiki kuuawa. Sanhedrin 59a, a non-Jew who pries into the Jewish law, the Talmud, is guilty of death. Mtu asiyekuwa Myahudi ambaye anaingilia katika sheria za Kiyahudi anatakiwa kuuawa. The Talmud. Sasa sikiliza hii. Libra David 37a, to communicate anything to a non-Jew about our religious relations will be equal to the killing of all Jews. For if the non-Jews knew what we teach about them, they would kill us all openly. Naomba usikilize hii kwa makini sana. Liber David 37. To communicate anything to a non-Jew, kumwambia chochote mtu asiyekuwa Myahudi, about our religious relationship, mambo yetu ya kidini, will be equal to killing all Jew, ni sawasawa na kuua Wayahudi wote. Yaani ukiwaambia wasiokuwa Wayahudi siri zetu za Kijiu ni sawasawa umeua Wayahudi wote. For if the non-Jews knew, kwani iwapo wasiokuwa Wayahudi wangejua, what we teach about them, tunachofundisha kuhusu wao, they would kill us all openly, wangetuua sisi sote waziwazi. Na ndio maana umekuta watu wanatoka Marekani, wanatoka nchi tofauti ambazo ni rafiki ya Zionist Israel. Wanafika pale, unakuta mdada ana preach kuhusu Yesu, anapigwa ngumi, anatemewa mate.
Because you're Jewish, you should proper name of Yeshua. Right?
Whoa, whoa.
Oh my goodness.
Mapadri na mapasta wa makanisa ambayo yako pale wananyanyaswa, wanateswa, makanisa yanabomolewa na mengineyo mengi. Ndo hichi Liberty kwamba yani Yahudi yote hutakiwi kutoa siri za ndani, kwani ukitoa siri za ndani ni sasa umeua Wayahudi wote, kwani wao wasiokuwa Wayahudi wangejua tunachofundishana sisi kuhusu wao, wangetuua sisi sote. Unakumbuka wakati mwanzo kabisa nilisema kwamba unabidi uwe makini sehemu ya kutafuta hizi taarifa, kwa sababu ambazo zipo unazouliza unapewa tafsiri ambayo ndivyo sio. Liber David 37 inasema hivi: if a Jew is called upon to explain any part of the Talmud, Yahudi yote atakayeitwa atoe maelekezo yote kuhusu Talmud, he must only give a false explanation, anatakiwa atoe maelezo ya uongo. He who violates this order shall be put to death. Yeyote atakayekiuka utaratibu au amri hii atauawa. Ndio maana unakuta watu kama kina Ben Shapiro na wengineo wanadanganya mchana kweupe. Kina Rabbi Shmuley, tushaona jinsi gani Candace Owens alivyowanyoosha na anavyojaribu kupotosha watu. Kwa hiyo iko kwenye maelekezo yao kwamba Yahudi yote ukiitwa toa maelekezo kuhusu kilicho ndani ya Talmud, danganya. Ukitoa ukweli unatakiwa kuuawa. Kihot Akum X1, never show mercy to the non-Jews. Sasa hivi ndio vitu ukivielewa utaelewa. Usioneshe huruma yoyote kwa yoyote asiyekuwa Myahudi. Shosen Hamma 388, yule ambaye anatoa hela za Kiyahudi kwa asiyekuwa Yahudi anatakiwa afutwe katika uso wa dunia hii. Shosen 266a, Yahudi yoyote anaweza akabakiza chochote anachokipata ambacho ni cha Gentile asiyekuwa Myahudi. Yoyote atakayerudisha property iliyopotea to non-Jews atakuwa ameenda kinyume na sheria za Kiyahudi. Zlathos Ustabo 17a, Jews must lie to make a false oath when the non-Jews ask if our books contain anything against them. Simon Hadar 4. When the Messiah comes, every Jew will have 2,800 slaves.
Kwa hiyo Uzabat 17a inasema Yahudi anatakiwa adanganye, atoe ushahidi wa uongo iwapo ataulizwa kama kitabu chetu kina maelekezo yoyote ambayo yako dhidi yao, iwe ni Wakristo, Waislamu, wowote. Hautakiwi kusema, unatakiwa udanganye kwamba hakuna maelekezo haya ndani ya Talmudi. Kitu ambacho watu wanaongelea ni utumwa, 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 lakini kwenye kitabu chao kinasema when the Messiah comes every Jew will have 2800 slave, kwamba masihi wao atakapokuja. Kumbuka masihi wao sio Isa bin Mariam, sio Yesu. Sasa yani hii ndio kitu ambacho unajua vitu vingine ni black and white. Ndugu zetu ambao mnamwamini Yesu na unaamini atarudi na ndio mwokozi na atakuja kuokoa, hawa Jews hawamwamini, wanaamini yuko motoni katika chungu cha moto anaungua ambacho kina kinyesi, lakini wana Mesaya yao ambao wanakuja ambaye sio huyu Jesus. Sasa inakuwaje kwamba mnaamini kwamba ni kitu kimoja na mnaamini ndio taifa teule na mnaamini kwamba atakayewalaani amelaaniwa na atakayewabariki amebarikiwa? Unajua kuna vitu ambavyo ni very simple, ni maelezo simple, ndio ni kinyume na tulichoaminishwa miaka mingi na ni program ambayo imeandaliwa kama tulivyoelezea hapo nyuma, lakini ni very simple. Masihi wenu sio masihi wao. Sisi Waislamu tunaamini Masihi Isa bin Mariam au Yoshua atarudi na atakuja kuleta uokovu, na tunaamini yeye ndo atakuja kumuoa mpinga Kristo. Lakini Jews wanaamini kwamba Yesu sio, kwanza hakuwa nabii, alikuwa ni muovu ambaye yuko motoni, ila kuna masihi wanamsubiri. Ni masihi yupi ambaye sio huyu ambaye tunamsubiri sisi wokovu Waislamu na Wakristo? Unajua vitu vingine, kaa jitafakari. Sasa mimi nasema hivi, masihi wanaomsubiri wao ni Masihi Dajjal, the Antichrist, the false Messiah, kwa sababu kuna Messiah wa kweli na kuna Messiah wa uongo. Na ndo hapa anasema kwamba atakapokuja kila Yahudi atakuwa na watumwa 2800. Kwa hiyo masihi wao akija, tutarudi tena kwenye utumwa kutokana na imani yao. Baba Nesia 114, only the Jews are human beings, the rest of the world are equal to beast. Ni Wayahudi pekee, Jews, ndo binadamu, waliobakia wote duniani ni sawasawa na wanyama. Baba Metzia 32b, Jews may deceive non-Jew in matters of business. Myahudi anaweza akamdanganya na kumhadaa asiyekuwa Yahudi kwenye mambo ya kibiashara. Kiddushin 29b, a woman is a sack full of poop. Mwanamke ni gunia lililojaa kinyesi. Sasa hapa juzi nimetoka kuongelea kwa nini Wayahudi ni matajiri na utaratibu wao. Nitakuja kuelezea haya mambo hapo mbele. Shene Luthos Haberith 250b. Non-Jews have the same body structure but they compare to Jews like a monkey to human. Wasiokuwa Wayahudi wana mwili kama binadamu, kama Wayahudi, lakini ukiwalinganisha ni sawa sana binadamu na nyani.
Sasa wana Fuse, naomba nimalizie kwa maneno haya kwa sababu nikiendelea naweza tukaendelea. This rabbit hole is very deep. Ili shimo ambalo limeingia liko deep sana, lina mambo mengi, na kila ukiingia unakutana na matawi, branches. Sasa nataka tu simplify tumalize. Naamini kwa ambao wenye kuelewa wanaelewa. Maandiko yanasema kuna ambao wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii, summun bukmun umyun, wana sauti lakini hawaongei. Maandiko yanasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na ndio tunachokifanya Fuse, kufikisha maarifa, kutoa elimu, ili yule ambaye ana nia ya kujua zaidi ajijuze zaidi. Na Fuse huwa tukwambie cha kufanya. Mara nyingi sana nakwambia nenda kafanye research. Mimi nakupa vienzo, nakupa tools ili ujiwezeshe wewe kufanya research zako mwenyewe, ujiwezeshe wewe kujielimisha mwenyewe, ujiwezeshe kuwa critical thinker,
Kuwa mtu ambaye unatafakari na kuchambua mambo. Sasa nimeelezea mengi sana na watu huenda wakachukulia kila kitu ni negative. Naomba nianze kwa kauli ya Fidel Castro. Anasema hivi: we are not against Jews, we are against Zionism. Sisi hatuko dhidi ya Wayahudi, sisi tuko dhidi ya Zionism. Nimeshaeleza na nitagusia tu kidogo kwa ufupi. Kuna tofauti ya Zionism na Jews na Israelite na Jewish people. Sasa hayo makala yapo, ukiingia SNS Premium utakuta nimeeleza very very deep. Kuna episode 18, no, kuna episode 20 nadhani mule ndani, zote zimeshiba nondo, zina mashiko, zina ushahidi. SNS Premium utakuta mgogoro wa Israel na Palestina kwa mujibu wa maandiko. Kwa hiyo utaelewa. Jews, Christians na Muslims wamekuwa wanaishi vizuri kwa amani kwa miaka mingi sana, isipokuwa kuna baadhi ya viongozi ambao wametumia imani kwa njia sio. Mfano, kuna the Crusaders, kuna Spanish Inquisition 1 na 2 na vinginevyo. Kuna hawa ambao ni Zionist wanatumia ndivyo sivyo. Kuna upande wa Islamu kuna watu ambao ni siasa kali, tunaita misimamo mikali, ambao wameingia kwenye ugaidi. Kwa hiyo kila imani ina watu ambao wanaitumia vibaya, lakini kama alivyosema Fidel Castro, we are not against the Jews, hatuko dhidi ya Wayahudi, we are against Zionism, tuko dhidi ya Zionism. Na mpaka leo hii kuna watu ambao inabidi wakumbushe mara kwa mara. Na hapa breakdown fupi kabisa, Zionism na Judaism. Judaism ina zaidi ya miaka 3000 na ni imani ambayo ina mashiko yake, wale ambao wanaifuata kwa mashiko yake, na nimeelezea kuna aina tofauti tofauti wa Jews. Kuna wengine hawaifuatishi kabisa Talmud, kuna wengine hawaifuatishi kabisa Mishnah wala Tanakh, wanafuatisha Torah peke yake. Hivi vitabu vingine vilitungwa na watu, yani viongozi wa kidini, sio katika ile Torah ambayo ilishushwa. Sasa kwa hiyo Judaism ina zaidi ya miaka 3000. Zionism imeanza karne hii ya juzi iliyopita, basically katika miaka 1000, mwisho wa mwaka 1800 na ikaingia mpaka mwaka 1900 na ikaendaenda mpaka kuasisiwa kwa Zionist Israel mwaka 1948, and the rest is history. Na imekuwa bankrolled, imekuwa inafadhiliwa na elites na watu wazito wa Ulaya. Ndo maana asilimia kubwa huyo Netanyahu mwenyewe ni wa Poland, na ukiangalia viongozi wao wengi wametoka nchi tofauti tofauti, wengine wametokea Belarus, wengine wametokea Poland, wengine wametokea sehemu tofauti tofauti. Ashkenazi Jew sio wenye asili haswa ambao wana DNA ya pale, ndio maana wamepiga marufuku kupima DNA, na hivi vyote nimeviweka kwenye mgogoro wa Israel na Palestina kwa mujibu wa maandiko. Zionism haikutoka katika sehemu za ibada maarufu kama sinagogi, bali ilizaliwa na mabankers, vyumba vya mikutano. Kwa hiyo naomba sana muweze kutofautisha hivi vitu viwili. Kuna watu ambao ukisema kwamba Zionism wanadhani unachukia Jews. Hapana, hapa tunaongelea ni Zionist. Sometimes huwa natumia Jews ili watu waelewe, lakini kuna Jews ambao ni waungwana na nishaongelea na mpaka video zao nishaziweka. Na kutolea tu mfano hapa, zaidi ya rabbis, viongozi wa kidini 1000 wameishutumu serikali ya Israeli kwa kutumia njaa kama silaha. Times of Israel imeripoti, jarida la Times of Israel limeripoti. Rabbis na Jewish scholars, viongozi wa kidini wa Kiyahudi pamoja na wasomi wa Kiyahudi kutoka Marekani, UK, EU wamesaini barua ya wazi kwamba Jews are facing a serious moral crisis, kwamba Wayahudi, tunaongelea wa Zionist ambao ndo wanaendesha nchi, wanapoteza utu wao. Kwa hiyo wapo ambao ni waungwana, wapo ambao wamekuwa mstari wa mbele kabisa kupinga kila kitu hivi kinachofanywa na Zionism, na wamesema Wayahudi wenyewe wanasema kwamba Zionism ni kansa, ni tatizo. Kwa hiyo tuelewe kwamba sio wote ni kitu kimoja, kuna makundi kadhaa mule ndani. Kuna Orthodox, kuna Ultra Orthodox, kuna Jews ambao wanafatisha Talmud na aina tofauti tofauti. Sasa tumsikilize David Ben Gurion ambaye ndo waziri mkuu wa kwanza wa Israeli ilipoasisiwa Israel mwaka 1980. Anasema hivi: let us not ignore the truth, tunatakiwa tusipuuzie ukweli miongoni mwetu. Politically we are the aggressors, kwamba kisiasa na kiukweli sisi ndio wakandamizaji. And they, na wao, the Palestinians, wa Palestina, defend themselves, wanajilinda wenyewe. The country is theirs because they inhabit it. Hii ardhi ni ya kwao kwa sababu wao ndo wanaishi hapa. While we seek to settle here, wakati sisi tunataka kuja kufanya makazi hapa. Mwaka 1938, Zionism and the Palestinians, nenda katafute kitabu. If I were an Arab leader, kama mimi ningekuwa ni kiongozi wa Kiarabu, I would never make peace with Israel, nisingifanya makubaliano ya amani na Israeli. It is only natural we have taken their country. Anasema ni natural kwamba sisi tumechukua nchi yao. Hii imeandikwa mwaka 1948 as quoted in multiple sources including Noam Chomsky katika kitabu chake The Fateful Triangle. Huyu Noam Chomsky ni Myahudi ambaye ni muungwana na ni msomi sana, na kushauri kama umfahamu nenda kamfuatilie. Kwa hiyo lazima ukweli useme, na nimerudia kauli mbiu yetu sasa hivi inasema kwamba ukweli haujali hisia zako. Naomba tupitie baadhi ya mambo. Sikiliza. Leo wakati na rekodi hii sasa hivi, na rekodi mimi naongea hivi sasa hivi ni saa 9:06 usiku, Jumanne tarehe 29, saa 9:07 sasa imebadilika hapo usiku. Napambana nayo kwamba watu wakiamka asubuhi wakutane nayo katika page ya part 1 nimeiweka SNS, part 2 ambayo ina ukamilifu wake wataikuta katika page ya DJSMA255. Ben Gvir, juzi kwenye GPS tumesema kwamba baada ya presha kubwa sana ya kimataifa, Netanyahu ameamua kuruhusu misaada ya kibinadamu kuingia. Sasa msikilize Itamar Ben Gvir, we should have sent bombs. Tulitakiwa badala ya kupeleka misaada ya kichakula tupeleke mabomu, not aid, sio misaada to Gaza, kwenda Gaza. Na amemshutumu Netanyahu kwamba ameishiwa utu. Netanyahu, Israel's leader, claim no one in Gaza is starving. Data and witness disagree. Netanyahu yo anasema hakuna mtu yoyote hata mmoja ndani ya Gaza anakufa njaa, lakini data and witness disagree, lakini takwimu na mashahidi wanakataa, hawakubaliana na kauli ya Netanyahu. Sasa hivi utaanza kupata taswira kwa nini Netanyahu anaweza akadanganya wazi wazi wakati dunia nzima sasa hivi inaongea uhaba na hali ilivyo mbaya Gaza.
Watu walivyo katika hali mbaya zaidi ya kukosa chakula. Juzi GPS tumeongelea, picha ziko pale, dunia nzima inaongelea. Lakini Netanyahu haisi hata kama anadanganya, ni kawaida. Kwa hiyo tulichokielezea kilichoko ndani ya Talmud kinakufanya uelewe kwa nini anaweza kudanganya waziwazi. Na siku zote tunaenda kwa facts and logic. Trump mwenyewe kamuumbua Netanyahu, anasema, nisamee sauti yangu imekuwa nzito kwa sababu nimeanza kuedit nilivyoamka asubuhi saa 2, nimekaa na edit hapa mpaka sasa hivi saa 9 usiku na edit. Kwa hiyo naona kabisa nahisi kwamba sauti yangu imeanza kuwa nzito. ABC News, Trump counters Netanyahu on real starvation in Gaza from the political desk. Trump mwenyewe akamwambia jamani, yani tusiremberembe, kuna ukame wa kutengeneza Gaza, yani raia wa Gaza hali zao ni mbaya. Trump mwenyewe anamwambia. Kwa hiyo ukiangalia unakuja kuona kwa nini mtu kama Itamar Ben-Gvir anasema tulitakiwa tupeleke mabomu, sio misaada Gaza, na kumshutumu Netanyahu kwa sababu ya tulichokielezea iko ndani, yani wamekuwa radicalized, wamefundishwa na wamekuzwa hivyo kiasi kwamba hawahisi kama wanafanya makosa kwa sababu imani yao ndo inavyowaamuru hivyo. Kwa hiyo wao kudanganya ni kawaida. Angalia hii hapa, Israel is telling the truth. Angalia listi ya watu ambao wanachokisema na Israeli inaenda dhidi yao. ICJ is lying, the UN is lying, Oxfam is lying, UNICEF is lying, the ICC is lying, UNRWA is lying, B'Tselem is lying, World Health Organization is lying, Al Jazeera is lying, journalists are lying, Palestinians are lying, the Red Cross is lying, Anti-Zionists are lying, Gaza doctor are lying, the West Bank is lying, history books are lying, the Red Crescent is lying, college students are lying, Anti-Zionist Jews are lying, Middle Eastern Eye is lying, our grandparents are lying, hospital in Gaza are lying, live stream video are lying, Human Rights Watch is lying, World Central Kitchen is lying, Amnesty International is lying, Palestinian hostage are lying, Palestinian Christians are lying, Doctors Without Borders are lying, Gaza Health Ministry is lying, the UN Special Reporter is lying, World Surgical Foundation is lying, the IDF soldier admitting the crimes are lying, 146 countries supporting Palestine are lying. Yani hawa wote wanadanganya, ila Zionist Israel inasema kweli. Nadhani mpaka hapa majibu tunayo. Wana Fuse, ni kuacheni mwende mkachimbe. DJ Sma, I'm doing my best. Nilipokosea niko tayari kurekebishwa, ila ukweli haujali hisia za mtu. Facts and logic. Na nakumbushia tu, support yako ndio inatuwezesha sisi mambo yaende. Hizi kazi sio rahisi, vifaa sio rahisi, tunajiboresha, tuna studio sasa hivi. Show your love kwenye namba hii hapa, DJ Sma, one love, facts and logic. Kauli mbiu yetu, ukweli haujali hisia za mtu. Wallahu a'lam. Na nilipoteleza nikakosea, astaghfirullah, namtaka Mwenyezi Mungu anisamee. Na yoyote ambaye ana cha kuongezea, karibu kwenye comment section, au sehemu ambayo anahisi nimekosea, anaweza akanirekebisha. As long as mambo yamenyoka, nitapokea marekebisho na nitakiri nimekosea na nitayafanyia kazi.
Wana Fuse, kama unataka kufanya matangazo na DJ Sma hapa Fuse, usitume SMS, usipige simu, tuma message ya WhatsApp. Andika nataka kufanya matangazo na DJ Sma hapa Fuse, then tutaendelea kuanzia hapa.
YouTube channel ya DJ Sma iko live. Moja ya njia bora kabisa ya kuisupport Fuse ni kusubscribe kwenye channel ya DJ Sma hapa YouTube.
Group la WhatsApp limefunguliwa tena. Kama unataka kujiunga kukutana na wenzio ambao mna interest sawa, mnapenda geopolitics, mnapenda kujoin dots na kuread between the lines,
mutajadiliana kwa heshima na hoja. Tuma message kwenye namba hii hapa, utapewa maelekezo ya jinsi ya kujiunga. Kuna mchango wa support wa shilingi 10,000 kwa miezi mitatu.
Ila muhimu zaidi, ili upate link zote za Fuse by DJ Sma kwa wepesi kutoka social media zote za Fuse by DJ Sma, jiunge na usubscribe kwenye channel. Channel ni tofauti na group. Channel unapata taarifa tu directly pamoja na link kila Fuse punde DJ Sma anapopost makala yoyote yanayohusiana na DJ Sma, link utakuwa unaipata pale kiurahisi zaidi. Kujiunga, scan hii QR code au tuma ujumbe wa WhatsApp, utapata maelekezo. Pia DJ Sma anapatikana kwenye social media zote kwa jina hili hili la DJSMA255, Instagram, Twitter, X, TikTok na kwingineko. Vile vile nikumbusheni kwamba support yenu ndio inaiwezesha Fuse. Chochote utakachokuwa nacho, ukipenda kushow love, namba hii hapa unaweza ukatuma, uwe uko ndani ya nchi, nje ya nchi. DJ Sma, one love.
DJ Sma.